Kwa sababu sasa tukiangalia mitandao ya kijamii yani imeendelea, teknolojia imeendelea sana, kwa hiyo inampatia fursa kijana katika kufanya hivyo maendeleo yake, yani kuyafikia maendeleo yake.
Okay, sawa. Kwa mtazamo wako Atika, wewe mtu akizungumzia akikuuliza fursa za mitandao ya kijamii unaelewa nini?
Kwa upande wangu, fursa za mitandao ya kijamii naelewa ni zile nafasi mbalimbali ambazo kijana anaweza akazipata katika nyanja tofauti tofauti kama biashara na nyanja nyingine.
Sawa, nitarejea hapo baadaye kidogo. Asante sana kwa utangulizi huo. Swali kwako mwanasaikolojia, mimi nakuja kwako. Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana kushinda sana mtandaoni. Asilimia kubwa ya vijana sasa hivi kumekuwa wamejikita sana kwenye mitandao ya kijamii, wanashinda muda wote, yuko Facebook, yuko Instagram, yupo Twitter, TikTok, muda wote yupo huko. Labda kwa mtu ambaye ameathirika na mitandao ya kijamii, unaweza kumsaidiaje ili aweze kujikwamua, aweze kuondoka kwenye hiyo hali, ili aweze kuitumia mitandao ya kijamii kama fursa kujiingizia kipato na kupata maendeleo yeye kama kijana?
Asante, nashukuru. Ni jambo moja kuathirika. Kusema ili tuweze kusema huyu mtu ameathirika na mitandao ya kijamii, tafsiri yake ni kwamba anakuwa ametawaliwa na matumizi ya mitandao ya kijamii mpaka yeye anapoteza kiasi, na lazima iwe inamletea vitu hasi kwenye maisha yake, kwa sababu kama tulivyosema vijana, mada inayosema vijana matumizi ya fursa za kidigitali au za kidijiti kwa ajili ya maendeleo endelevu, tafsiri yake ni kwamba kuwa na jukwaa za kidijiti ni jambo chanya. Sasa linakuwa chanya kutokana na matumizi ya kijana mwenyewe, kwamba jukwaa hili nalitumia vipi ili kuleta manufaa kwangu mwenyewe, kuleta manufaa kwa familia, kuleta manufaa kwa jamii yangu inayozunguka, hata kwa taifa zima, kwa maisha ya sasa na ya kesho. Sasa ili tuseme huyu ameathirika, maana yake amekuwa na uraibu. Yaani, sasa tuna mtu au tungeweza kusema lugha itakayoeleweka kwa urahisi, amekuwa mlevi wa mitandao ya kijamii. Ni pale ambapo mitandao ya kijamii inaharibu afya yake ya akili, mitandao ya kijamii inapoteza muda wake wa uzalishaji kwa ajili yake mwenyewe na taifa. Mitandao ya kijamii inamfanya pengine hata falsafa ya maisha yake ibadilike, imani ya maisha yake ianze kufikiri vingine, na mitandao ya kijamii inamfanya aangalie zaidi vitu ambavyo vinaharibu akili yake, vinaharibu pengine mwili wake, vinaharibu roho yake, vinaharibu uhusiano wake na jamii. Ndio tunasema sasa huyu ana mwathirika wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sio kila anayekuwa muda mrefu akiutumia kwenye mitandao ya kijamii ameathirika, kwa sababu kuna mwingine kama tunavyosema ni fursa kwake. Kuna mtu ambaye biashara zake anazisimamia kwa kupitia mitandao ya kijamii au kidigitali, kwa sababu kuna programu tumishi. Kwa mfano mtu anaweza kawa hapa lakini ana programu tumishi ambayo duka lake liko moja Kalenga, duka lake jingine labda la au shamba lake la kuku liko Mkimbizi, shamba lake la mbuzi liko Isimani. Akawa amefunga vifaa vya kidijiti, vifaa vya kiteknolojia kule. Kwa hiyo muda mrefu yani yupo ofisini, yupo pengine na kompyuta yake au yupo na simu yake, anapokea taarifa na kuangalia kule kunakoenda. Kwa hiyo muda mwingi atashinda mtandaoni. Sasa huyu hawi mwathirika kwa sababu anajua anachokifanya. Mwathirika ni yule ambaye hana malengo maalumu na mitandao, lakini atakuwa anatafuta habari ambazo zinamletea maumivu yeye na kumpotezea muda wa uzalishaji. Sasa huyu ni mraibu kama mraibu mwingine. Maanake anaingia kwenye watu wenye changamoto za afya ya akili ambao kuna namna nyingi sana za kuwasaidia. Moja ni jamii kumfunza ajitambue yeye mwenyewe, jamii kumsaidia ajitambue, awe na matumizi mazuri ya muda, ajifunze stadi za kufanya uamuzi sahihi, ajifunze stadi za kutunza muda, ajifunze stadi mbalimbali hata za matumizi sahihi ya mtandao huu ambayo yataleta manufaa kwake. Ni ukweli kwamba kuna wakati ambapo unahitaji kuingia pengine mtandaoni kwa ajili ya burudani tu, ukaenda pale ukatafuta wimbo wa labda Agape Band, Agape Gospel Band, ukasikiliza, kwa sababu unasema, lakini umejiwekea kwamba nina dakika 40 za kusikiliza nyimbo za Injili saa hizi, muziki wa Injili, alafu baada ya hapo nitarudi kufanya kitu kingine. Sasa huyu anahitaji kusaidiwa hata tu namna sahihi ya kwa sababu Wa uzuri wa majukwaa ya kidijiti hayakulazimishi wewe utafute cha kuangalia au muda fulani lazima uangalie. Na uzuri mkubwa zaidi, kwa mfano mtandao kama wa Facebook, kuna wakati unakuwekea mita kabisa kwamba bwana, mpaka saa hizi unajua umetumia saa 3. Sijui kama mnafahamu vijana hicho kitu. Umekuweka bwana, mpaka saa hizi wewe mtandaoni umeperuzi saa 3. Na unakwambia kabisa pale kwamba, na wakati unaweza ukaweka wewe mwenyewe kwamba naweka ikifika dakika 40 ijikate. Unaona, yani mtandao wenyewe wa kijamii, maana na waundaji wa hizo programu tumishi wanajua kabisa kuna mwingine hii inaweza ikamletea shida. Kwa sasa huyu mtu anahitaji kusaidiwa hizo hatua nilizosema hapo juu. Lakini cha kwanza kabisa ni kijana kujitambua kwamba kwa nini naingia kwenye mtandao ya kijamii. Naingia kwa maana ya kutafuta burudani, naingia kwa maana ndiyo jukwaa langu kuu la shughuli za kimaendeleo kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu kuna watu ambao wanaitwa watengeneza maudhui, si ndio? Na nimeona kuna hata nadhani chuo kikuu cha Dar es Salaam kimetoa hiyo kwamba kitakuwa kina semina kwa watengeneza maudhui hivi hivi karibuni, nadhani mwezi huu wa hawa kwenye mitandao hii ya kijamii mojawapo kimesema, maanake watu wanataka wawezeshe kwamba unapo yani uitumie jukwaa, unapoingia kule basi kuwe kuna vitu chanya, vinginevyo ndio huo uharibifu tuliosema. Kwa hiyo unahitaji kupata elimu ya kutosha ujitambue, unahitaji kupata hayo niliyoyasema mwanzoni, stadi za kufanya uamuzi sahihi, unahitaji kupata stadi za matumizi sahihi ya muda, unahitaji kupata stadi za kujistahi, unahitaji pia kupata, tukisema stadi za kujistahi, kuna vitu lazima ukatae, kwa sababu unaweza kuwa unatafuta kitu kimoja, labda ufugaji wa kuku, ukashangaa ghafla imepita mitindo ya mavazi, ukaacha tena kufuatilia ufugaji wa kuku, ukaanza kufuatilia ufugaji wa yaani nani, mitindo ya mavazi ambayo sio lengo lako la kuingia mtandaoni. Kwa hiyo lazima uwe na hizi stadi pia za kujistahi, stadi za kujizuia, kwamba si kila jambo ambalo naliona mbele yangu ambalo halipo kwenye malengo yangu natakiwa nilifuate kwa wakati huu. Kwa hivyo ningeweza kusema vichache ambavyo vipo, wanaokuwa wameathirika zaidi sasa wanahitaji kuonana na wataalamu wa saikolojia ili waanze kupewa tiba tabia kwa ajili ya kuacha uraibu, waondoke kwenye uraibu ambao nasema.
96.7 Furaha FM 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 FM.